Rais wa heke wote Tanzania, semaji la kafu la kutegemea jeshi la mtu mmoja, mwamba huyo hapa.
Mwamba?
Mwamba huyo hapa nakwambia, jitu lenye miwani mitatu duniani kote, shabiki, tafuta shabiki yoyote mwenye miwani kama mimi, hakuna, mimi tu.
Miwani mitatu unafanya kazi gani?
Hii miwani kuangalia nani anataka kutuloga, nani anatumia ukinyemba, nani kwenye ligi ya mabingwa anapanda kimbinyiko, nani sasa hivi shirika la ugavi, nani mgawa utamu mjini. Hii miwani yote natazama kama unaona bunduki, unaona ndarubini. Kwa hiyo nikiangalia ligi ya mabingwa, mimi naona kabisa kwenye robo finali tunakwenda mimi na Al Ahly tu.
Sasa subiri. Tunaweka kwanza nukta hapo, unakwenda wewe na Al Ahly. Kwenye hiyo miwani yako tatu, kwenye hicho ambacho umekizungumza, kila miwani na tafsiri yake. Tuanze moja ipi hiyo?
Moja hii hapa kuangalia mbali kabisa, Hii ya juu kabisa hii.
Ipi sasa hii?
Hii inaitwa Interpol, yani kuangalia masafa mbali kimataifa. Nikija hapa naangalia hapa Tanzania nani anakwenda kupanda vimbinyiko, mtoto wa Modi. Hii hapa naangalia mechi yangu ya leo kwamba anakwenda kushinda ngapi ama sare. Alafu sasa hii hapa nikichungulia baada ya matokeo kuisha PM PM nikifungwa naangalia watoto wa Mudi wanavyosherehekea. Na wakati wao kwenye msimamo wao debe tupu. Si unaelewana sasa?
Halina uvumba.
Mtoto wa Mudi nenda kaangalia kwenye kundi lake, kichwa cha mwenda azimu debe tupu. Kilipiga tu linalia bum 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 bum. Debe tupu. Kwa hiyo watoto wa Mudi matokeo wanafurahi kweli kweli kwa sababu kwenye timu lao kule wamekata tamaa. Kwa hiyo sasa mtoto wa Mudi kichaka chake cha kuja kujifichia aende kucheka, aweze kucheka wapi? Kuona Yanga kafungwa ametoa sare, lakini unapomcheka Yanga katoa sare ama kafungwa, angalia kwenye kundi lako jamani, una pointi ngapi jamani? Alama sifuri. Buyu buyu. Kwa hiyo ukiangalia hata tukate, yani mtoto wa Mudi ukitaka kujua kichwa cha mwenda azimu, tukaachana na Lali, tukaangalia kwa tukaachana na kundi lao kule. Juzi yenyewe nimechati na Kafu, nikamwambia bwana Kafu, kwenye timu zetu za Tanzania ziko timu nne na timu katika kundi inatakiwa timu nne. Unaonaje tuunde kundi letu? Kafu akanijibu, rais wa yote sana kuunda kundi lenu, tukapata timu Tukaunda timu nne.
Kundi gani sasa?
Nipo mimi, yupo mtoto wa Mudi, yupo Azam mfunga madishi, yupo Singida. Twende kwenye pointi sasa. Kidume mimi na pointi zangu 5 pale juu. Anafuata Singida ana pointi 4. Anafuata mfunga madishi Azam ana pointi 3. Twende mtoto wa Mudi mabonde kuinama, kundi la nyumbani hilo ujue. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba kile kichwa cha mwenda azimu kweli kweli. Sasa anavyonicheka kutoa sare mtoto wa Mudi. Wewe una nini? Na kesho mimi unaniona mimi nimekuja Zanzibar. Unajua kwangu mimi Dar es Salaam majoe wewe mwenyewe unakujua. Kwa hiyo hapa kesho asubuhi na mapema na kwala boti ya saa 1 ama saa 3 niende nikakae kwenye ubanda nishuhudie tena pila kombolela.
Naumiza.
Kesho nakwenda kukaa kwenye kibanda niangalie pila kombolela. Maana Watoto wale unafikia na mpira.
Kombolela.
Kesho kuna kombolela pale tena.
Mtoto abutua wakaokoe.
Mtoto wa Mudi, mtoto wa Mudi, maisha ni kombolela, butua uokoe wenzao, lakini pale hamna kuokoana, butua tufe wote. Kwa sababu ukiangalia mtoto wa Mudi katika ligi ya mabingwa kabondwa zote, kagawa utamu nyumbani, kagawa utamu ugenini, shirika la ugavi lile. Kwa hiyo ukiangalia kwanza wewe angalia hata wachezaji sasa hivi wanao wasajili wanaokotana tu sasa hivi. Hivi mimi Mama yangu, hivi mimi nimtambulishe Okelo kamtambulisha Kibabage kule.
wachezaji wakali tu.
Mimi nimtambulishe
Kibabage sasa alikuwa kwenu na alikuwa anazima.
Kibabage kashaisha. Dodoma Jiji wenyewe itaka kumsajili wamemkataa kule. Sasa huyu kashaisha. Chama EF wenyewe wale nani Fountain Gate wataka kumsajili. Kashaisha. Chama mwenyewe sasa hivi sipoangalia jezi, unaona inazunguka kaptula tu uwanjani. Maana maajabu yoyote. Kwani alivyodufuliwa na nani wale experience ambao kesho tena kula livisha pete huko anakuja kumuoa kesho. Kwani Chama kwemo, Kibabage kwemo, mle amepigwa, hamna wachezaji mle. Mwisho wa siku jana si juzi ndo anashangilia na wale wapanda treni wakopesha mabeseni wao akajipigia vigoli viwili. Lakini unavyoshangilia mua kashachoka kwenye treni au kapanda kimbinyiko kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam. Yanga kambufua ngapi wewe? 6. Mtoto wa Mudi chupuli chupuli pia 2. Ile timu bado anaokotana, lile bado shirika la ugavi. Kwa hiyo acha kwanza mechi.
Ataendelea kufungwa.
Mtoto wa Mudi kesho tena sio kufungwa, msiseme kufungwa, sema kesho atagawa utamu tena. Kwa sababu ukizungumzia Tanzania mgawa utamu nani? Mtoto wa Mudi. Shirika la ugavi nani? Mtoto wa Mudi. Na asipogawa utamu hajisikii raha. Kesho tena kwa Mkapa. Ila chonde chonde jamani, viti vya kwa Mkapa kesho naona vinataka kuisha vile jamani. Kwa sababu vile viti vitang'oka vyote vile, kwa sababu kesho baada kubufuliwa tena pale, alafu ashakata tamaa kwenye ligi ya mabingwa piem piem kimbinyiko Mbezi kwenye ligi wanarudi ligi kuu.
viti
Vile viti katika timu inaongoza kung'oa viti watoto wa Mudi. Kwa vile viti kesho Mungu wangu vile. Na hivyo umewekea vile viingilio vya kununua kabechi 2000, Mungu wangu watajazana kwa wingi kesho. Kesho namwambia hata Mangungu kesho kwenye mechi ile asiende, vinginevyo lile kombolela la kesho. Viti kifulufumbi itakachotembea kesho kwa Mkapa baada ya matokeo kuisha dakika 90. Eh bwana, mimi nimekaa hapa. Mimi kama rais wa heke wote Tanzania, mimi naomba mechi ile aende kacheze bila mashabiki, vinginevyo viti vinaenda kuisha.
Vile.
Kwamba wasiingie mashabiki.
Wasiingie kwa sababu
kuhanikiza sasa wachezaji wao wafanye vizuri.
Kiza kwenye hivi, ulishuhudia ile mechi ile waliocheza dhidi ya wakatamiwa Mtibwa Sugar pale Meja Isamuhyo pale, baada ya PM Kijola pale waliandamana, wamezuia gari pale, wanakwambia Mangungu ondoke, kama anacheza namba ya mpanzo vile, wakasema ondoke sijui nani. Mwisho wa siku wanajeshi wavame wala wa MP wale wakaja pale wakaambia nyinyi si hatujui sheria, si tunajua nani amri, tunawapa dakika 2 tawanyikeni. Wakaona kifaru kinakuja mbio, watoto wa Mudi akatimua mbio pale. Kwa hiyo watoto wa Mudi moja kati ya watu ambao ina vurugu sasa. Nyinyi kesho mtakwenda kwa Mkapa pale kuangalia ile kombolela kita baada ya dakika 90. Nani mtoto wa Mudi?
Kishaitv tuko wengi, kuna wengine wapo kule, sisi tupo huko.
Ila kesho waandishi wa habari mimi nawaomba mtembee na mabodyguard, vinginevyo kesho jamani, Kesho kifuru fumbi cha mai kitakachotembea baada ya dakika 90 kuisha, Mungu wangu.
Nini kitatokea?
Wala watoto kwanza kwenye ligi mabingwa. Yani kwanza shakata tamaa. Na mimi niwaambie kama rais wa heke wote Tanzania, asanteni kwa kushiriki. Watu kwanza tuweze Watoto wa Mudi.
Wakatia tamaa kabisa.
Unajua mpaka mtu unamkatia, angalia pila mimi ninaocheza pila winome. Kwamba nikikosa kosa huku mechi ya marejano na kukanda. Basi nikikosa kosa huku mechi inayofuata sare. Kwani tunapokuja Zanzibar huko watoto Mudi wanasemaje? Oh, mnaenda kufungwa tena. Oh, lari huyo pia sare na pointi zangu 5. Sasa hii haishi mpaka ishe, tushamalizana naye. Sasa kwenye michezo utakaofuata wazungu wanakuambia no street not surrender.
Maana yake nini?
Hiyo yani hakuna kukata tamaa, hakuna kurudi nyuma hiyo. Hii mechi wanaipenda wazungu, wanapenda kuita the hard way. Kwa sababu tunapenda The hard way Kiswahili kwamba mechi ngumu.
Ndio nini nayo?
Hii mechi ilikuwa ngumu. Mtoto wa Mudi anamjua Al Ahly. Kwenye mwaka juzi, msimu mwaka jana mtoto wa Mudi alibufiwaga 5-5 na hao Al Ahly. Kwa hiyo mimi nimekutana wote I'm professional. Kwa hiyo sasa hii mechi I'm professional wote.
Subiri, mmekutana wote?
Kwa hiyo sasa mechi hii imeshaisha, tushamalizana naye huyu. Sio hata msimu uliopita mechi ya kwanza kwa Mkapa nimetoa sare, mechi ya pili kwake kanifunga. Mechi tuliocheza msimu huu, mechi ya kwanza kanifunga, mechi huko nimetoa sare. Kwa hiyo sasa huyu tushamalizana naye. Sasa mechi inayofuata sasa tunafuata na JS Kabylie. JS Kabylie kwenye FAR Rabat. Kwenye mechi ya FAR Rabat tuliocheza New Amaan Zanzibar nilimkanda hapa. Sasa kuna kumkanda tena. Alafu nitakapogeuka na wale nani JS Kabylie, nani Jessica. Mechi tuliocheza hapa kwa Mkapa
Unauliza swali ngoja eh.
Mmekutana professional wawili.
Mambo kwani wewe mjua Al Ahly salikandaga tano au wewe hujui? Tumekutana wote I'm professional. Kwa hiyo wanapokutana
Wote mmekutana unprofessional.
Wote. Wote ma professional.
Yanga
Wote ma professional. Unajua mpaka ngoma inakwenda. Kwa sababu nani anaweza kumkanda mwenzio? Tumemkanda sisi, Al Ahly anarejea mchezoni. Ukiangalia hata magoli kwenye kufunga goli la Yanga na goli la kwao, maeneo yale yale, tofauti ni mfungaji tu. Kwa hiyo unasema hii imeisha mpaka Al Ahly mwenyewe anajua kabisa Yanga ikanipelekea pumzi ya moto kwenye mpira wa miguu, anakuambia one mistake one goal. Imefanyika mistake.
Nini?
One mistake one goal. Unafanya mistake ndogo ndogo, mwenzako anatumia.
Uko vizuri kwenye kinge.
Kiingereza hapa kimesoma sasa hivi kina Kiingereza mpaka kwenye nyayo sasa hivi.
Nani anafundisha?
Nani? Najifundisha mwenyewe mdogo mdogo, kwani siwasikii watu. Vile vipo kibao sasa hivi. Kwa hiyo mechi hii imeshaisha, wala tutakutana sasa wawili sasa kwenye najua amebakia wawili. Yule nani yule mtu na Ashura nani yule FAR Rabat na mwenzie Kabili. Wana wazungu wanapenda yani wao wawili wazungu wanapenda double impact yani wawili. Kwa hiyo wale tutakutana nao wale. Kwa hiyo katika mechi mbili, mechi ya kule anaenda kushinda, mechi hapa anakuja kushinda. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga kwamba no street not surrender, ishi mpaka ishe. Ligi ya mabingwa robo finali tunaingia. Acha waze watoto wa Mudi wacha waze kupiga kelele. Hizi kelele za muda mfupi. Kwa sababu timu lao kule mechi ikiisha kama wapo kwenye mkangafu, Mangungu aondoke. Kama anamwambiaga Mpanzu apaishe vile hapo pwenap. Kwa hiyo sasa mechi imeisha, tunajilinda kwenye mechi. Mimi najua benchi la ufundi litakwenda kuangalia makosa madogo madogo ambayo yamefanyika wachezaji, kwamba ulikosea hapa mwenzangu. Kwa hiyo kwenye mechi itakayofuata tunakwambia tunakwenda kumnyoa FAR Rabat, tunakuja kumnyoa JS Kabylie mechi ya mwisho tunakuja robo finali inaingia. Shida kwa watoto wa Mudi hawa wanaopiga kelele mjini, shirika la uganga. Ndio shida.
Kwani darubini yako inasemaje hapo? Hebu angalia kidogo.
Darubini mpaka sasa hivi naona mtoto wa Mudi kesho anakufa goli 5 kabisa, kwa sababu wale experience hata kule waliwafungaje fungaje kagoli kamoja jamani, ila kesho kwa Mkapa pale, leo na kesho unaziona 5. Kwa hiyo nakwambia kila mmoja bebe mzigo wake kwenye ligi ya mabingwa. Hii haishi mpaka ishe robo finali tunaingia. Amkam hii nakwambia imeshaisha. Mechi ya leo is a hard way, mechi ngumu, ila tunajipanga kwenye mechi itakayofuata.